Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini. Gazeti la Amani limeboreshwa sana. Ni gazeti pekee linalowapa vijana nafasi ya kujitangaza ili kupata kazi. Lina habari kibao za mastaa, mikasa na hadithi za kusisimua ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine isipokuwa ndani ya gazeti la Amani pekee. Amani sio gazeti la kukosa. Hakikisha unapata nakala yako Alhamis hii na kila Alhamis kwa shilingi 500 tu.
Release your hands. One jump, close your legs. Up. Balance your body.
Asante sana baba yetu. Still going strong, stronger even than before. Naomba manaibu waziri mje kulia huku. Manaibu waziri naomba mje kulia. Chief Secretary.
Kwa dakika moja kukumbuka wenzetu. Tafadhalini tukaeni.
Asante. Viongozi wa dini mlioko hapa naomba msimame. Tuwape heshima yao. Wakuu wa mashirika ya umma na yale ya binafsi naomba wote kwa pamoja msimame. Naomba kwa namna ya pekee wale waliotufanyia shughuli hii wa kuiandalia kutoka ofisi ya Rais, ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya mambo ya nje, wote kwa pamoja msimame. Kwa niaba ya wabunge wote wa Kagera, Tunaomba Katibu Mkuu wa Mambo ya Nje asimame, anayo nafasi yake lakini asimame tu. Tunamwomba Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi Engineer. Naomba Naibu Waziri Mambo ya Nje mama yetu Kolimba Mbunge, Mheshimiwa Dr. Possi, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu. Hatimaye tunaye waziri wetu wa mambo ya nje Balozi Mahiga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, binadamu wetu na moyo wetu wa upendo tuliokuwa nao kwa wenzetu. Tetemeko la ardhi lilitokea tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu 2016 katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Ziwa, lakini haswa sehemu iliyoathirika zaidi ni mkoa wa Kagera, mji wa Bukoba, ambapo vifo 17 vilitokea, majeruhi zaidi ya 253 waliripotiwa, nyumba takriban 840 ziliharibika kabisa, lakini nyingine zaidi ya 1300, 1264 zilipata nyufa na majengo 44 ya taasisi za serikali yaliharibiwa.
Karibu akuseme kwanza.
Tunawapenda Kagera. Come on, let's hear everybody. Kagera, tunawapenda Kagera. Mungu awalinde, Mungu awalinde kwa yaliyotokea. Tunaamini tutajenga, tunaamini tutajenga. Wote pamoja, tunaamini tutajenga, tunaamini tutajenga. Kagera, tunawapenda Kagera. Kagera, tunawapenda Kagera. Na Tanzania yetu, Tanzania yetu, nchi yenye amani. Hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani. Wote pamoja, hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani. Asante sana, asante sana, asante sana.
Hapa ni kazi tu.
Kwa ndugu zetu waliopata matatizo huko Kagera, kwa vile na sisi tumeguswa kwa njia moja au nyingine, tumeona tuanze asubuhi kwa kutoa ambulance ili kuangalia afya zenu na nyinyi msije mkapata tetemeko wakati tunatembea. Hilo lilikuwa la kwanza. Pili, kwa vile tumeguswa, alafu na sisi fani yetu tunatoa tiba, kwa hiyo tunatoa madawa na vifaa vya tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 5, alafu tutatoa na tani 60 za simenti ili kuwasaidia wale ambao wamepata athari na kubomokewa nyumba yao. Asanteni.
Sante, tani 60, milioni 5, madawa, ambulance. Tuwapigie makofi mengi tena.
Sote kwa pamoja, Watanzania, kazi, amani, maendeleo na mshikamano. Nashukuru kwa mshikamano mkubwa ulioonyeshwa hapa.
Jamani, mimi nawashukuruni sana ninyi wana Kagera Walk kwa sababu kama alivyosema mwenzangu Mheshimiwa Katare, yeye mimi ni kwanza nimemshukuru Mungu kumwona hapa asubuhi, manake jana nilimwambia mimi natoka Dodoma naelekea Dar es Salaam kwa sababu mzee Mwinyi anaamka. Sasa watu watasema wana Kagera wako wapi? Kwa hiyo na mimi ilikuwa hakuna cha kujilegeza hapa, kazi tu.
Nikapiga gari kutoka Dodoma, nimefika hapa saa 7.
Maprofesa, viongozi wengi tu wametoka pale, na hapa natambua uwepo wa Advocate Erio na Dr. Ruta na wengine. Sisi tumeguswa kwa sababu shule yetu imebomoka sana na imefungwa. Kwa hiyo kuchangia maafa haya tutatoa mchango wa shilingi milioni 5. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoelezwa awali, tunao utaratibu ambao tumejiwekea. Wizara zote, taasisi za serikali, mamlaka mbalimbali ambazo ziko chini ya serikali, tunachanga na mchango wetu unawekewa utaratibu tofauti wa kuwasilisha. Kwa hiyo hapa hatukuwa tumepanga kwamba tuje tuwasilishe hapa, lakini najua kwa kuwa shauku ipo, watu wanataka kujua mnajiandaaje. Ambacho naweza kusema tu ni kwamba mchango wetu hautakuwa chini ya shilingi bilioni 1. Nasema hivyo kwa uhakika kwa sababu tumeshafika hapo.
Katika taifa letu la Tanzania, moja ya tunu tunazojivunia ni umoja.
Nasimama hapa kwa niaba ya familia ya mzee wangu Mwalimu Rutageruka. Sisi ni survivors, lakini tunaona tukuunge mkono. Mheshimiwa, umekuwa unatuunga mkono siku nyingi. Kwa hiyo kwa niaba ya Mwalimu Rutageruka Foundation tutatoa 300,000. Lakini pia nasimama hapa kwa niaba ya Bukoba Development Foundation ambayo inajimobilize na mchango wetu tutaukabidhi katika mamlaka huko Bukoba. Asante sana.
Asante. Next mzee. Namba 20, taja jina ili tuokoe muda.
Asante sana Mheshimiwa mstaafu Mzee Mwinyi, mawaziri, katibu mkuu. Kwa niaba ya kampuni yangu Mohammed Builders na familia yangu nachanga shilingi milioni 2.
2 million. Thank you very much. Naomba usimame. Twende mama.
Mi naitwa Godbeta Kinyondo. Na mimi ni mwathirika, lakini kwa leo ninakuja kumuunga mkono huyu rais wetu mpendwa ambaye kweli amejitoa, yani ni jambo la kihistoria kuwa amejitoa katika jambo hili. Kwa hiyo kwa niaba yangu nataka kutoa mchango wa milioni 2.
2 million. Thank you very much in support of Mzee Mwinyi. Now may I call upon the representative of the
And like this time from Kagera is very sad news. So our China Commercial Bank decided to contribute for 10 million to contribute for Tanzania. Thank you.
10 million for Tanzania.
Wanangu na wajukuu wangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru waandaaji wa tukio hili muhimu kwa hisani zao kuamua kunialika kwa mgeni rasmi na kusema machache baada ya kukamilisha matembezi haya mafupi ya kuonesha mshikamano wetu kama taifa kwa wenzetu wa mkoa wa Kagera waliokumbwa na janga la tetemeko la ardhi hivi karibuni. Kwa kweli janga hili ni letu sote, ni letu sote kama Watanzania, kwani walioathirika ni baba zetu, mama zetu, watoto wetu, ndugu zetu na wenzetu wa hali zote.
Hivyo kabla sijaendelea, naomba sote tusimame kwa dakika moja kuwakumbuka wenzetu. Tafadhalini. Asanteni sana. Ndugu zangu, napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada mbalimbali ambazo wamezichukua katika kutoa misaada ya haraka kwa wahanga wote wa janga hili. Natambua pia jitihada za dhati zinazoendelea kufanywa chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikiwamo harambee iliyowaleta pamoja wadau mbalimbali wenye nia njema na kuwawezesha kutoa michango yao. Mimi binafsi natoa shukrani zangu kwa Wasamaria wema, kwani walipoombwa kutoa mkono wa kusaidia hawakujiuliza mara mbili, bali walitambua kuwa kuna ndugu zao huko Kagera wanaohitaji msaada wa hali na mali, na walijua kwamba hawana budi ila kusaidia. Kujitoa kwao kunadhihirisha moyo wa kujitolea uliojaa upendo wa Tanzania wenzao. Napenda niwape hongera. Ndugu zangu, hata hii leo nikiangalia umati huu uliopo na hususan uliokuwapo mwanzoni, watu walijitokeza hivi asubuhi kushiriki katika matembezi haya. Mie mwenzenu naendelea kupata faraja kwa moyo huu wa kujitolea uliopo katika nyoyo zenu. Watu wa kila namna, watoto, watu wazima, wazee, wagonjwa. Kuna wale waliotoa drip mkononi jana wakaharakisha kuja kutuunga mkono kwa nao hapa bila kujali hali zao kwanza. Tunakupeni hongera. Ndugu zangu, imesemwa kwa mimi mzee wenu hapa nina miaka 91. Kusoma barua, kusoma hotuba hii katika jua kama hili, kwa kweli nikitaka nikujulisheni tu kwamba bado ngali mzima.